Habari yako mpenzi msikilizaji wangu, tumekutana tena katika simulizi yetu ya Taa ya Ajabu. Ni mimi msomaji wako Omary Yusuph mwenye namba za simu 0655 177 170. Simulizi hii ya Taa ya Ajabu imetungwa na mtunzi Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye nambari za simu 0689092982. Mpenzi msikilizaji wangu, katika Taa ya Ajabu sehemu iliyopita, sehemu ya 19, tutaisikiliza kidogo pale tulikoishia ili tupate mwendelezo mzuri katika sehemu ya 20. Kiukweli maumivu yasiyoelezeka yalijenga kutu moyoni kwa Achiwalila pindi alipoona jeneza la mama yake likitolewa ndani kwao. Achiwalila alilia sana, asiamini kuwa huo ndio mwisho wa mama yake mzazi na ndiyo mwanzo wa mateso yake.
Kalale mali pema mama, kalale mali pema, kalale mali pema, mwanawe nakuombea mama.
Achiwalila aliimba kusindikiza jeneza la mama yake likiwa linaelekea kaburini na kuiacha nyumba yao. Hapo ndiko tulikoishia katika sehemu yetu ya 19. Msikilizaji wangu, tuendelee katika sehemu ya 20. Achiwalila alipotoka katika dimbwi la mawazo lililokuwa kichwani mwake, alirudi kuitazama taa yake ya ajabu, ambapo baada ya punde aliamua kusema lile alilohitaji kuliomba kwenye taa ile. Kitu cha kwanza kabisa, Achi aliomba taa hiyo impatie chakula. Baada ya kusema kitu hicho, chakula kizuri kilitokea mbele yake. Kiukweli Achiwalila alitabasamu, japo tabasamu lake lilikuwa ni la uchungu, kwani alikuwa bado ana uchungu wa kufiwa na mama yake. Lakini kabla hajaanza kula chakula hicho, mama yake wa kambo alifungua mlango wa chumbani kwake kutoka nje. Mama huyo alipofungua mlango alienda mpaka kwenye kamba ya kuanikia nguo. Hapo alianua nguo alizokuwa amezifua jioni, kisha akaingia nazo ndani. Lakini kabla hajafunga mlango wake kwa komeo, alihisi kule jikoni Achiwalila bado hajalala, na kibaya zaidi alikoka moto. Kiukweli jambo hilo mama Mihayo hakupendezwa nalo. Akaona haina maana kumwacha Achiwalila achezee kuni, hivyo alirudi nje akaelekea moja kwa moja jikoni ili amkataze Achiwalila. Ila wakati mama huyo alipokuwa akijishauri mpaka kuchukua uamuzi huo, Achiwalila kule jikoni alijisemea.
Hii taa ilisema nikiomba chochote itanipa. Kweli nimeomba chakula imenipa. Sasa niombe moto uzimike ili mama asione taa yangu.
Alijisemea hivyo Achiwalila, ambapo aliweza kuiomba taa hiyo ili moto uzimike. Kweli kufumba na kufumbua moto ulizimika, ambapo Mama Mihayo alipofika jikoni aliishia kumtolea maneno mabaya yatima huyo, kisha akarudi ndani kwake. Kiukweli ndugu msikilizaji wangu, Achiwalila aliishia kucheka tu kimoyomoyo, kisha akaiomba taa hiyo impatie mwanga ambao ni tofauti na moto huo wa jikoni. Alipomaliza kuomba hivyo, nayo taa hiyo ya ajabu iliwaka ikatoa mwanga mkali ulioweza kumulika eneo kubwa mpaka nyumbani kwa mzee Kasembuli. Mzee huyo aliamua kutoka ndani kwake ili achungulie ajue ni kitu gani kinachomulika kiasi hicho. Mlango alifungua, alitazama unakotoka mwanga huo.
Ni nini kile? Hivi kwa nini tangu afe mama Chiwalila hapa kumekuwa na mauzauza sana? Kwa nini? Mungu wangu.
Swali hilo mzee Kasembuli alilikosea jawabu lake, akajikuta akiishia kushika kiuno ambako kilikuwa kimejifunga taulo. Wakati huo macho yake yakitazama kule kwa Mama Mihayo ambako ulikuwa ukitoka ule mwanga wa taa ya ajabu. Mzee huyo alitulia mlangoni hapo kwa muda wa dakika zisizopungua 6, kisha akaamua kurudi ndani mwake, kichwa chini, asiamini kile akionacho. Ukweli mzee huyo alikuwa jasiri sana. Kijiji kizima kilimuheshimu kwa ujasiri wake, hasa kwa kutokuogopa kitu chochote chini ya jua. Lakini suala hilo mzee huyo aliliogopa. Aliogopa hata kusogea kwa jirani yake, kwani mwanga ule alikuwa hajui umetokana na nini. Na uoga huo mzee huyo ulitokana na siku ile alipopata kichapo kutoka katika nyumba hiyo ya Mama Mihayo. Pindi alipokuwa akichapwa Mama Mihayo, naye aliingilia kati akapokea viboko vyake. Kiukweli kichapo hicho kilitoka kwa mtu asiyeonekana, hivyo alishindwa kwenda pale tena. Aliogopa sana mzee Kasembuli. Hakika mzee Kasembuli alipokumbuka siku hiyo ya kichapo, aliamua kurudi ndani kwake. Hakutaka tena kujisababishia matatizo mengine. Cha ajabu, wakati mwanga ule wa taa ulipokuwa unamulika, Mama Mihayo hakuweza kuona, japo ndani kwake ulionekana kupita katika nyufa za nyumba. Hivyo mama huyo alizidi kusinzia huku akiamini kuwa kashamkomesha kabisa yatima Achiwalila. Upande mwingine, yatima Achiwalila aliendelea kula chakula chake. Chakula hicho kilikuwa ni wali na nyama ya kuku. Ah, udenda unanidondoka msikilizaji wangu. Baada ya kumaliza kula chakula chake Achiwalila, aliishika taa yake kisha akasema,
Taa yangu ya ajabu, naomba maji na kiu.
Ndugu msikilizaji wangu, hayo ndiyo mambo ya taa ya ajabu. Unafikiri nini kilitokea? Hakuna kingine zaidi, mbele yake ilitokea glasi ambayo ilikuwa ina maji ya kunywa, yalikuwa ya baridi, maji matamu ambayo yaliweza kukata kiu chake. Ndugu msikilizaji wangu, tayari yatima Achiwalila ameanza kuona manufaa ya taa ambayo alipatiwa na ajuza yule. Tabasamu alilionesha wakati akichukua chupa ambayo ilikuwa ina maji, akaifungua. Ilikuwa na kizibo chupa hiyo, akaimimina kwenye glasi ambayo ilikuwa imetokea, akaanza kunywa. Bunda la kwanza akanywa, kisha bunda la pili. Hapo akawa amehitimisha kiu chake. Ukweli alikuwa ameshiba sana. Alikula chakula kitamu ambacho kilipikwa vizuri. Chakula hicho ni nadra sana kukila kijijini hapo. Achiwalila baada ya kuona kuwa ameshiba, ameshiba vizuri kabisa, aliona sasa ni wakati wa kulala. Msikilizaji wangu, usinione nacheka ukaniona mimi kidogo zimepungua, maki nafurahishwa na mambo ya huyu mtoto. Tayari amenogewa, asije akaua mtu huyu. Ngoja tumsikilize anasemaje.
Hapa sasa nimeshiba, nimeshiba vizuri. Sasa sijui niombe kitanda.
Sasa kakutwa anaomba kitanda tena. Sasa kitanda sikitaonekana waziwazi, akijisahau je? Haya, sijui itakuwaje. Alijiuliza Achiwalila, lakini akakumbuka taa hiyo haitakiwi mama yake wa kambo aione, kwani endapo kama mama yake ataiona atajikuta akiwa katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo Achiwalila aliamua kuiamuru taa yake izime mwanga. Kweli mwanga huo ukapotea, ambapo Achiwalila alichukua taa hiyo moja kwa moja akaelekea kichakani kuificha. Kichaka hicho hakikuwa mbali sana na nyumbani kwao. Alipohakikisha kuwa hakuna mtu yoyote aliyeweza kuona tukio hilo, alirudi nyumbani kwao, kisha akalala kwenye mkeka wake aliopewa ambao umechanika ovyo ovyo. Na kwa kuwa alikuwa ameshiba, hakika haikuchukua muda mrefu akasinzia. Kesho yake asubuhi, Mama Mihayo aliamka akaingia jikoni ambako Achiwalila alikuwa bado amelala. Mama Mihayo akamkurupusha Achiwalila kwa kumwambia maneno machafu.
We Achiwalila, Achiwalila,
Ebe mama.
Unalalaje mpaka saa hii? Saa hii bado umelala. Haya, kazi zote za ndani ya kufanyie nani?
Naamka mama.
Mjinga mwanaharamu mkubwa wewe. Hebu amka, amka.
Mama Mihayo alimkurupusha mwanaye kutoka usingizini kwa maneno hayo. Yatima Achiwalila alitoka usingizini huku akijifinya macho yake ili apate kutazama vizuri kumuona mama yake huyo wa kambo. Lakini kabla jicho lake halijakaa sawa, alipigwa kofi la mgongoni. Achi alishtuka haraka akasimama huku akijikuna mahali alipopigwa kofi, ilhali wakati huo mama yake wa kambo alikuwa akiendelea kumwambia,
Haya, haraka sana, chukua nguo kafue. Chukua nguo haraka.
alisema Mama Mihayo. Pia hakuishia hapo, alimshika mkono Achi kwa nguvu, akamzungusha nyuma ya nyumba yao, kisha akaongeza kwa kusema,
Wewe kenge, umeliona hili pori? Eh? Umeliona hili pori vizuri? Nataka hapa pawe safi. Lakini kaburi hilo la mama yako sitaki uliguse. Liache hivyo hivyo na majani yake, sawa? Sasa ole wako, ole wako nije alafu nikukute umelisafisha. Ndio utanijua mimi ni nani.
Achiwalila aliambiwa hivyo na mama yake wa kambo. Hakika chozi lilimtoka yatima huyo. Na wakati yakiendelea hayo, upande wa pili, Mihayo na Winnie walikuwa tayari wamependeza wakitarajia kwenda shuleni kutafuta elimu. Achiwalila aliwatazama kwa huruma sana, lakini alijikuta akiishia kilio tu, kilio ambacho kiliweza kumfanya mama yake wa kambo kumuuliza.
Ehe, we mwanaharamu, kinachokuuliza nini? Kipi cha ajabu unachokiona hapa kinachokufanya ulie?
Achiwalila baada ya kuulizwa hivyo, alimtazama mama yake huyo wa kambo, kisha akalitazama kaburi la mama yake, halafu akasema.
Laiti yule aliyelala pale angelikuwa ndo wewe. Basi ningelifurahi daima. Nilimpenda sana mamangu, ila sina jinsi, inabidi nivumilie. Nitavumilia tu mimi.
Kwa sauti yenye kilio cha uchungu, yatima Achiwalila alisema hivyo. Kabla mama Mihayo hajasema chochote juu ya maneno hayo ya Achiwalila, mara ghafla alikuja Winnie mkononi akiwa ameshika mfupa wa nyama. Kusema ukweli, Winnie alitoa lawama nyingi sana kwa mama yake na kudai kuwa alimpa nyama Achiwalila usiku wa jana, na kwa nini hakuwapa na wao, jambo ambalo lilimstusha sana mama Mihayo.
Haya, Winnie, kwa nini unasema hivyo? Wasema hivyo kwa sababu gani? Jana mimi nimempa nyama. Hivi we mwanangu wewe, mimi nimpe nyama huyu chokoraa, eh? Niache kuwapeni nyinyi wanangu? Acha upumbavu,
Alisema mama Mihayo huku akiwa tayari amekasirishwa na mwanaye. Hakuishia hapo, aliongeza kwa kuhoji.
Eti we mwanangu Winnie, huo mfupa umepata wapi?
Niupata huko jikoni.
Jikoni?
Ndiyo, huko si ndo alilala Achiwalila?
Kwa kweli mama Achiwalila alistaajabu sana.
Kisha akamtazama Achiwalila kwa hasira na jicho kali sana la husda. Ndugu msikilizaji wangu, sijui mama huyo atachukua uamuzi gani kwa mtoto Achiwalila. Mimi msomaji wako Omary Yusuph ndiye niliyokusomea hadithi hii ya Taa ya Ajabu sehemu ya 20. Tukutane tena katika sehemu ya 21 kipindi kijacho. Bye bye.